Tanzania Arachuga bila madawa inawezekana. Kwa
Kwa ambao mnaifahamu Tanzania vizuri, nafikiri mkiona mnara huu mnaelewa kabisa niko wapi, niko jiji lipi eh? Kwa ambao hamfahamu, niko jijini Arusha, jiji ambalo kiukweli toka nimefika naona pilika pilika ni nyingi sana. Yaani ni jiji ambalo limechangamka kweli kweli, yaani wafanyabiashara ni wengi, watu ni wengi, watalii ni wengi, sio watalii jamani, watalii ni wengi sana. Yaani yote kwa yote ni jiji ambalo huwezi kuboreka kuishi. Na nafikiri hata mzunguko wa fedha ni mkubwa sana. Sasa basi, huwezi kufika Arusha, narejea kusema huwezi kufika Arusha bila kukutana na wenyeji ambao ni mastaa wa hili jiji. Naweza nikasema ndio mastaa. Sasa mmoja wa mastaa hao ni huyu hapa. Hebu njoo, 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 nisiwamalizie utamu. Jamani, mnamjua huyu? Hebu jitambulishe, jitambulishe.
mimi mwenyewe ndo yule yule kweli, dada hajakosea.
Ehe.
Markuba Majanabi aka Mura Muranya, na washukuru sana walionileta
Hivi haya basi haya. Hivi kwa nini Markuba? Kwa nini Markuba Majanaba? Kwa nini?
kwa sababu mimi hilo jina nililipata wakati nilikuwa nimetoa hii loku yangu ya kunywa hii pombe kali, nikajikuta tu naropoka Markuba Majanabi.
Mm.
Ni star wa Kihindi huko ambao alikuwa star wa Kihindi, alikuwa ameact na wacheza filamu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kutokana na mimi napenda nani miziki ya Kihindi, movie za Kihindi, nikapenda kulitumia hilo jina kwa sababu ni star wa Kihindi ambao alicheza na mwenzake alikuwa anaitwa Markuba.
Mm. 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 Kwa hiyo na wewe ukajikuta umekuwa star Markuba wa Chuga.
Jamani. Wa Arachuga, Arachugani yani.
Nikwambie kitu, niwe mkweli, ni ndoto yangu ya siku nyingi sana kukutana na wewe.
Kweli kweli nafurahi sana na nasikia amani kwa sababu mi najua ni hapa tu Arachuga, wengi wananikubali, wengine wananichukulia poa, wengine wananidharau na huwezi pendwa na watu wote, lakini kumbe Mwenyezi Mungu amewaweka na wengine ambao wako mikoa jirani huko jamani, ambao wananipenda na imani wewe umetokea Dar es Salaam mpaka Arachuga ukawa na ndoto ya kukutana na mimi.
Mm. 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 Tena mtu wa kwanza star kukutana naye ni wewe.
Namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana, hiyo ni bahati kubwa sana au good luck.
Hivi Markuba, unajifahamu kwamba wewe ni genius mmoja wa hatari sana?
Kwa kweli mimi kama mimi, mahali ambapo napojua kweli Mungu amenibariki, amenibariki na pia na akili au amenibariki nature au extraordinary na imani sana, maana sana nikiangalia video zingine ambazo nimefanya interview naonaga yale maneno mpaka najiuliza yanatokeaga wapi, maana ni vitu ambavyo sivipangi.
Mm. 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 Mm.
Yaani nikajikuta nikipigwa maswali najikuta tu na katika kujibu najikuta najibu vitu ambavyo ni official.
Mm. Hebu nipe freestyle kidogo kwanza kabla tujaendelea. Yaani nikaribishe.
Oh, welcome, welcome.
Mhm.
Nasema dada yangu mpendwa, karibu Arachuga.
Mhm. Mhm.
Jamani, kitovu cha Arusha wengi wanaelewa ni mnara wa Mwenge.
Mm.
Jamani, ndiyo simboli yetu ya taifa. Mwenge huu ulizinduliwa na baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mm.
Pembezoni mwa mnara wa Mwenge kuna makumbusho kubwa ambao ni Azimio la Arusha.
Mm.
Yani ukiona mnara wa Mwenge pending Azimio la Arusha, hujakosea, umefika Arusha na ni vitu muhimu sana.
Mm. Mm. Umetisha, umetisha.
Yetu yetu.
Oh, yetu yetu.
Yetu yetu.
Sasa Markuba, mimi mwanzo nilikuona ukiwa na dread. Sasa hivi nakuona una vinywele vifupi. Uliamua kubadilisha style au ilikuwaje?
Jamani, sijaamua kubadilisha staili, na mimi nilikuwa napenda niendelee kuwa na rasta zangu mpaka hata sasa hivi ulipokuwa na ndoto ya kutaka kuniona mimi na umeniona, ningetaka unikute na rasta, lakini mambo ya hii dunia na katika maisha na misukosuko mingi sana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ilikuwaje?
Nilipitia changamoto moja ambayo ilinisababisha mimi nikaenda magereza.
Mm. Mhm.
Dada yangu, baada ya kufika huko magereza nilikuwa na rasta zangu nikanyolewa.
Mhm. Mhm.
Dada yangu, na
Ulifanyaje? Ulifanya tukio gani?
kwa kweli mimi kama mimi nilikuwa katika unywaji wa pombe hii, katika unywaji wa pombe, katika kuchangamka, wenzangu nikaleteana nao tofauti, maana walikuwa wanataka niwanunulie pombe kwa nguvu, yani kwa kulazimisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadangu, Kumpa asokupa ni sawa na kutupa jamani, au kumpa asokupa ni sawa na kupanda mbegu ya mahindi kwenye lami, lini itaota?
Aha, kweli. Mm. Kweli kabisa. Kwa hiyo unatakiwa utoe unapopewa.
Jamani. Jamani, ni kama vile nampaka mbwa rangi, anaenda kwenye vumbi kujigaragaza, inakuwa ina maana gani jamani?
Mhm. Mhm. Mm.
Ile nakshi nakshi yake inapotea.
Mm. Mm.
Dadangu.
Kwa hiyo ndo ikawaje sasa?
Kwa hiyo ndo baada ya hapo wale wanalazimisha mimi niwanunulie Abdalla kinywaji aina hii gofongoni yani, ili na wao wapate gongoni yani ni pombe inaitwa gofongo, gongoni yani, ili na wao wapate kuburudika, na wao wapate kuwa vibe, na wao wapate kufurahi na kucelebrate.
Mhm. Mhm. Gofo. Ah. Mhm. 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 Mm.
Lakini sasa nikiwaangalia wanawalazimisha niwanunulie, hawajawahi kunipaga hata 500 au shilingi 1000.
Mm. Mhm.
Nikaona hii sawa sana kutupa, maana hapo nilikuwa ninao bajeti yangu tu ya kunywa na kunitosha ili niende nyumbani kuendeleza harakati zangu zingine za kimaisha bana.
Mhm. Kwa hiyo baada ya kukataa ikawaje sasa?
Baada ya kukataa, wale vijana wa kutumia ustaarabu wakajikuta wananiletea ndivyo sivyo.
Mhm. Mhm.
Mara mwingine akajikuta amenitemea mate, mwingine akanipushi kinywa changu kamwajika.
Mhm.
Ndio tuliposhikana, kushikana na huyo mmoja, kumbe wako wawili. Dadangu nilichezeshwa kama kitenesi, kuja kujiangalia na mangeu nimevimba yeuwi. Sasa nikaona hapa nitajiteteaje, wako watatu na mimi sikubali.
Ehe.
Kunyanyua jiwe kulirusha, likampata mama mmoja wa pembeni ambaye alikuwa ni mfanyabiashara anauza vichwa vya kuku na miguu ya kuku.
Mhm. Eh.
Kwa kweli sikupenda na mimi roho iliniuma.
Mhm.
Huyo mama kumpata kwa kweli nilimuumiza, na ndio hivyo ikawa balaa langu hapo la mimi kupelekwa magereza Kisongo Arusha.
Mhm. Mhm.
Dadangu,
Kwa hiyo kesi imekwisha.
kesi imekwisha, namshukuru Mungu.
Mm.
Nilikaa tukairudisha nyumbani, maana ni kesi ya kurudi nyumbani baina ya mimi na yule mama. Tukakaa tukaelewana na wazazi wangu na ndugu wengine, na washukuru wasanii kama Fido Patoloko, Madam Rita wa huko Dar es Salaam na wengineo wengi, na ndugu zangu wakina Jeff, kina JR walinifanyia donation ya, yani nasema mchango, ili na mimi niweze kutoa chochote kitu ile mama apate kutibiwa gharama zake, maana ndio wamenichangia mimi raia na washabiki wangu mimi kutoka, lakini lengo la mimi kupata tatizo na kupelekwa kule polisi ili kuja kutolewa lilikuwa ni tatizo, lilikuwa ni yule mama nimemsababishia maumivu na nimemuumiza kiubinadamu.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Hata yule mama naye anatakiwa aangaliwe. Ndivyo wakanitoa mimi na kumwangalia yule mama na kumpa chochote.
Mm.
Kesi imeisha dada yangu.
Ulienda kumwomba msamaha yule mama?
Kwa kweli nilimuomba msamaha kwa sababu mama nani kama mama, sikupenda wala sikupenda mama wa watu wanungunike, maana ni mzazi kama mzazi wangu.
Mm. Mm. Kweli kabisa. Kweli.
Nilikwenda kuomba msamaha, namshukuru Mungu yule mama ana hekima na busara, akakubali akanisamehe, kwa sababu naye ana watoto kama mimi, akanisamehe, kwa mambo yameisha.
Mm. Mm. Mimi magereza huwa napaita ni chuo cha mafunzo, kwamba watu wanapelekwa kule waende wakajifunze na kubadilisha zile tabia zao ambazo zimewafanya wakamatwe.
Zilikuwa mbaya
Marufuba, unakiri kabisa pombe ndiyo chanzo cha wewe kwenda magereza.
kwa kweli.
Umejifunza nini kule magereza?
Kwa kweli kule magereza nimejifunza ya kwamba kwanza unanyimwa uhuru wa kuweza, huwezi kuwa kama uraiani. Nitapiga raundi zangu hapa Mnara Mwenge, mara nikienda naenda pale CCM mkoa, nikienda kule naendelea na harakati zangu za kutafuta, maana mimi ni Mission Town.
Mm. Mm. Mm.
Nitaenda kule kwenye saluni ya Baba Shop, nitaenda kule kwenye maduka ya kuuza simu, nitapiga matangazo yangu na nini, nitapewa nani kibunda.
Mm. Mm.
Lakini kwa kwenda magereza nimejifunza dada yangu, na katika kujifunza nimejua ya kwamba ukiishi vizuri hapa uraiani na ukaenda na watu sawa, usidokoe cha mtu, usilete ugomvi wala usitukane wakubwa, kwa sababu matusi nao pia ni kosa jamani, tena na ni kosa kisheria jamani. Na mi kule nimeona, yani napaita magereza ni rehab dume, rehabilitation dume, kwa sababu ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unavuta madawa kulevya, ulikuwa unavuta bangi, ulikuwa unachanja mirungi, ulikuwa unafanya mambo mengine ambayo sio.
Mm.
Kule ukishafika hivyo vitu havipatikani, kwa hiyo unakuwa kama umeenda rehabilitation dume ya kuweka mwili wako uwe sawa katika hali ya kutoa sumu. Maana wale wako hivi, asubuhi itakapokucha tunaamka saa 11, hiyo saa 1 unakunywa uji kikombe kimoja, na hiyo saa 6 unakula ugali maharage. Hiyo maharage haijalishi imeiva haijaiva, utakula, usipokula unakufa jamani. Inasagiwa paka na gunzi. Magunzi unayoona haya yanatupwa, yanasagwa ili watu wapate afya.
Kwa hiyo Marufuba, unataka kuniambia kwamba umepata elimu kubwa sana ambayo wewe kama wewe huwezi kujikuta umerudi mitaani kama
Hey, jamani, mimi kama mimi Nimepata elimu kubwa sana.
mm.
Kwa kusema swala la kurudi huko, siwezi sema kwamba sitarudi, kwa sababu kuna nini jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika kutembea kwenye hii dunia kuna mengi, dunia na misukosuko mingi, na tunaishi na raia na tunaishi na watu.
Mm. Mm. Kweli kabisa. Mm. Sana. Mm.
Pia unaweza ukapita hata mahali mtu kafanya tukio hujui ili wala lile, ukasingizia ukabambanywa.
Mm.
Ina maana ukibambanywa ukikamatwa utapelekwa jela.
Mm. Mm.
Ile sio kesi yako, pale ibainike sio wewe. Ina maana utakuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu aniepushie mabalaa na matatizo.
Amina
Lakini jela iko kwa kila mtu jamani.
kabisa.
Wewe uone mpaka ule mbunge wetu jamani, ule God bless Lema alienda kule na mimi sikutegemea. Huyu Sabaya alienda kule na mimi sikutegemea.
Sasa nani Marukuba, kilichokupeleka wewe ni ugomvi, ukampiga mama watu jiwe. Yaani ulikuwa unampiga yule ambaye unagombana naye, ukamkuta yule mama. Akitokezea mtu mwingine akakuchokoza mgombani, utafanya nini?
Kwa kweli akinichokoza ili anipandishe sumu ya mimi kugombana na kuleta ugomvi, mimi kama mimi kwa kile nilichokiona, kwanza imenikosti mimi kutoa kuingia mfukoni na kusumbua watu, kutoa gharama ambayo gharama ingesapoti pale nyumbani, kuweka stoku ya unga wa ugali, mchele na kuendeleza mambo mengine ya pale nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Pia mimi kama mimi napenda Mungu akinibariki kibunda, na pia nikatoe sadaka nisaidie ndugu zangu wasiojiweza.
Mm.
Pia imenikosti mimi kunikwamisha katika kuendeleza shughuli zingine za kijamii na kusapotiana.
Mm.
Hiyo mambo ya magereza. Ikatokea hivyo mtu akanichokoza ya kwamba ili tugombane, sitataka huo ujinga, nitakimbia kama mjinga, aseme mjinga huyo, namwambia yeye umeshinda, nitakacha kinyama ili kuepusha balaa la magereza.
Mm.
Sio pazuri, niliebu dume, maana kunya na kukojoa haja zote ni kuchuchumaa dada yangu.
Mm. Kweli bwana. Kwa hiyo utakula kona mbaya.
Hey. Nitakimbia mpaka nionekane limekuwa lijinga, namwambia sawa, wewe ndo mjanja, takacha.
Nashukuru sana. Yaani huo ndo ujanja.
Dada yangu. Jamani.
Wapuuzi watakuona mjinga, lakini kwangu mimi nakuona huo ndo ujanja.
Ni kweli. Na kuna usemi unasemaje?
Mm.
Kunguru muoga huishi miaka mingi, au kunguru muoga huepusha mbawa zake.
Mm. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kwa mtu akija kuchokoza unaepusha mbawa zake.
Jamani. Nakacha kinyama tena natararika dada yangu. Yauwi mamlatelo Yesu lanya. Yauwi.
Yaani mambo ya kupelekwa tena jela kwa sababu ya kugombana ni haya.
Ayapo bora nipambane, nipambanie maisha, nigombanie kuhusu kupata nani na kujua hatima ya maisha yangu na mustakabali wa maisha yangu ya mimi kuweza kusongesha maisha, kwa sababu naishi na mtoto wa watu wa kike jamani, ananitegemea mimi kama baba.
Mm. Mm. Ehe. Ehe.
Yeuwi, kesho na kesho kutwa Mungu ametubariki kale katoto jamani, ule mtoto atakula ugomvi au atakunywa maziwa jamani?
Ehe. Kweli kabisa, kweli atahitaji chakula.
Nitataka ugomvi. Ndio nafikia umri umekuwa ni baba lizima, ni baba lizima. Inaonekana ili lilikuwa linagombanaga katika ujana wake. Inaonekana yeye huyu amechezea usichana wake jamani.
Eh. Ah, usichana.
Markuba.
Ah, usichana tena. Amechezea ujana.
Yaani kuchezea ujana, sio usichana, ujana jamani.
Mm. Umeteleza.
Ndio.
Sasa Marukuba yuko na miaka mingapi?
Kwa kweli mimi kama mimi na miaka 32, nimezaliwa mwaka 91. Mimi ndo na mimi ndo na mke na mtoto mmoja na wife sasa hivi ana ile ugonjwa wa kusukuma tumbo mbele, anasema ujauzito.
Miaka 32 na tayari una mke. Ah, mkeo ana ujauzito. Hongera, hongera. Hongera, kitu kizuri umefanya. Sasa Marukuba, ujue watu wakikuona hivi mtundu mtundu, wanahisi wewe kuna kitu unatumia tofauti na pombe.
Jamani.
Kuna kilevi chochote ambacho unatumia ili Watanzania waelewe? Kuna kilevi tofauti na pombe, kilevi gani kingine unatumia?
Kwa kweli mimi kama mimi navuta ganja kali sana.
Mhm.
Na katika kuvuta ganja kali na sababu ya kuvuta ganja, kwa sababu kwa mujibu wa imani ya kuvuta ganja.
Mimi sitaki sasa unipeleke kwenye imani. Mimi nilikuwa nataka tu kufahamu wewe.
Navuta ganja dada yangu jamani, si nikakoroga maswali kwamba Marukuba unavuta ganja kweli? Navuta ganja, ndio maswali yao mengine nitakuwa nimekoroga maswali.
Mm. Mm. Sasa Marukuba, unakiri kwamba unavuta ganja na nchi yetu bangi hairuhusiwi, si ndio eh?
Navuta ganja.
Unavuta bangi, unakunywa pombe na una malengo makubwa sana eh? Kwamba mkeo sasa hivi ni mjamzito unataka kuwa na watoto wengi, unataka utaki ugomvi tena, na bangi kama bangi inaweza kusababishia ugomvi, inaweza kusababishia matatizo mengi. Mm? Wewe unalichukuliaje swala la bangi kama kijana unaona uko kwenye njia sahihi kweli?
Lakini kweli siko katika njia sahihi, lakini ganja yangu mi huwa ninavuta usiku, kwa sababu hapo ninapokaa dadangu mapaka hayaishi kulialia, na wakati mwingine sipati usingizi, yaani na wakati mwingine niko ndani nahisi kama ninachapwa vile, yaani mara ui ui fimbo, mara ni usingizi ambao ni wa mang'amng'amu.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Hata lepe la usingizi Siwezi kulipata. Yaani kuanzia ile panapokaribia kukucha, kuanzia saa 10, saa 11 ndo usingizi napata. Yaani na maana ninapovuta ganja, wakati mwingine nikishavuta naona mambo kama wanatulia, naona nahisi kama vile fukuza wachawi ganja.
Sio kweli. Sio kweli.
Kweli.
Hiyo ni imani wewe.
Mimi imani yangu kivuta kweli.
Hiyo ni imani yako inakuambia kwamba bangi, lakini sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Fukuza wachawi. Kweli jamani.
Sio kweli.
Kwa mimi mujibu wangu sio kweli, lakini kila mtu ana imani yake kwenye hii dunia.
Mimi imani yangu inaniambia bangi sio kweli. Bangi haiwezi kufukuza wachawi.
Ni kweli, ni kweli.
Ungekuwa unasali. Unajua nimekuta umevaa pulova moja limeandikwa nini lile?
Amejibu maombi.
Sasa mimi nilikuwa na imani kwamba wewe ukiwa unasali kabla ya kulala ndio njia rahisi sana ya kufukuza wachawi, sio bangi bana.
Lakini ni kweli dadangu, kwa mimi kwa mujibu wa imani niliyojiwekea, kwa sababu navuta ganja, nitaachana na bangi, lakini nitapunguza, kwa sababu nilikuwa navuta labda ni ile puli moja, nitavuta nusu, nitavuta karobo, mwisho wa siku nakuja kuachana nao kabisa, ili nimrudie Mungu nisali, kwa sababu ndio maana unaniona niko goresi, naona kama bangi itaniharibu akili.
Yaani inakuharibu moja kwa moja, wala sio siri. Yaani itakufanya ukala. Unajua milembe?
Ni kweli.
Itakufanya sasa uanze, ingawa sote unakwenda milembe wanavuta bangi, ila sasa unakoelekea ndiko huko.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe uone kama bangi inakuchelewesha.
Ni kweli nanichelesha kwenye mambo dadangu. Leo umekuja, nashukuru Mungu umeletwa, ni kama vile nini nimesandishwa, yani nisanuke. Maana yake nimeambiwa jambo ambalo inatakiwa si hichi kitu ni kibaya, inatakiwa niachane nacho, kwamba mimi kama mimi nitaachana na hii bangi taratibu na nitasali. Kumbe maombi yana nguvu kwa ajili ya maombi ndio yenye nguvu.
Yaani mimi nikutie moyo, wala hata uhitaji kuacha taratibu. Kwa sababu unajua unavyoacha taratibu taratibu ni rahisi sana kurudi tena ukaendelea. Unatakiwa tu ufanye maamuzi, yani kwamba mimi naamua kuacha. Ugomvi si umesema hutaki tena. Mtu akikuchokoza utakimbia mbio nyingi sana. Sasa na bangi unapaswa kuikimbia. Yaani bangi unatakiwa uione na yenyewe kama ambavyo unauona ugomvi, kwa sababu kama ugomvi umekupeleka jela, hata bangi rahisi kurudisha jela. Unaamini hicho kitu?
Kwa kweli naamini sana, kwa sababu mimi kama mimi nilimuona kijana mwenzangu naye pia ni mtumizi wa bangi, alivuta bangi akasalimiwa na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 5. Huyo kijana kusalimiwa hapa yeui ni kama hatua 100 au hatua 80, akaenda kuitikia kule mbele marahaba, na amesalimiwa huku kwenye hatua 10. Huoni kwamba bangi ni ukichaa huo?
Yaani mwenyewe unakiri bangi ni?
Ukichaa kutokana na kichwa cha mtu. Inasemekana ukiwa na vinasaba.
Hebu wewe niambie, umeshafanya ukichaa gani ambao unasababishwa na bangi, alafu wewe mwenyewe ukaona sasa huu ni ukichaa, yaani huu nilioufanya ni ukichaa.
Bangi mimi ilinisababisha kwamba kuna jirani yetu amejifungua mtoto ambaye ni mwanaume. Huyo jirani ni jirani yangu hapo hapo nyumbani. Baada ya mimi kuvuta ganja, ikanituma kupanda juu ya bati. Nilipanda juu ya bati huku naimba kabisa, hello hello, ganja time, ganja time, ganja marijuana can't stop me, and never you tie with the ganja ganikwe ganja ganja we da kirili we da good.
Wakati ndani kuna mtoto mdogo.
Ndani kuna mtoto mdogo. Baada ya dakika 5, ndugu zangu, mtoto akazimia. Yeu, ikasemekana nimeua mtoto. Aliitwa balozi, akaitwa na mwenyekiti. Nilichapwa mpaka nikajikuta na mimi nimekata moto, ikasemekana ni hii ganja yake, inatakiwa hii ganja aache. Na hapo ndo nikaona ndo kituko changu hicho nilichofanya kwenye ganja, kumbe sio kitu kizuri. Kwa nini nipande juu ya bati nione kama niko stejini? Mimi niliona ni stage ile, kumbe ni paa la bati.
Ushawahi kujaribu kuacha bangi? Ushawahi kuishi bila kuvuta bangi kwa muda gani?
Kwa kweli nishawahi kuishi bila kuvuta bangi nikiwa sekondari. Nilikuwa navutavuta nikiwa form 1. Nilipofika form 2 nikaona haina maana, maana kuna baadhi ya masomo nilikuwa nayasahau kwa kupitia hiyo bangi. Wengine nakwambia kusizi na kusahau. Yaani ukishasizi unasahau, umeona? Yaani nikaamua kuachana nao kuanzia nikiwa form 2 mpaka form 4.
Unawaambia nini watoto ambao wanaanza kuvuta bangi mapema? Wewe umesema alikuwa anakufanya unasahau, si ndio? Sasa unawaambia nini watoto wadogo ambao wako sekondari wanaovuta bangi?
Kwa kweli mimi ninachowaambia na kuwaasa mimi kaka yao kama kaka yao Markuba, jamani, bangi sio kitu kizuri. Kwanza bangi ni disease, inakuletea disease ambazo bangi na madhara ambayo ni madhara makubwa na ni ya hatari. Unajua mwanzo unapoingia unaona simple simple, balaa linapokukuta ndipo utakapojuta. Kwanza bangi inakausha mate, kuna uteute fulani ambao uko kwenye koromeo itakuletea vidonda vya kwenye koromeo, ambapo vidonda vikikuletea inasababisha kansa ya koromeo au kansa ya koo. Huoni kwamba ganja ni hatari? Na pia ganja itakusukuma wewe kwenda kuwa mtumizi wa kuvuta Madawa ya kulevya na kufanya mambo mengine ya ajabu. Bangi ni hatari, inakuletea diseases addiction. Ni addiction ambayo itakupeleka kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya jamani.
Hata bangi ni madawa ya kulevya, lakini
Ni madawa ya kulevya, lakini itakupeleka kwenye ile makokeini, kwenye unga, maheroini, yeui ndio kuchanganyikiwa na kulosti kwenye haya maisha jamani.
kwenye unga ya
Maana mimi naona hata mtu anayevuta madawa ya kulevya ni kama anacheza kikoba ambacho hakina ulipaji. Wewe kila siku unaenda kwa pusha kununua, miaka hadi miaka. Ukipiga mahesabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 unakuta hapo, au ungecheza hata ile michezo na kina mama, au sio? Fursa za kukomboana kina mama kina baba, vikoba mkombozi wa kina mama na kina baba, si ndio? Hata ungepata mwisho wa mwaka ungepata mahela na ungefanya maendeleo. Lakini hiyo bangi ni mufilisi jamani, ile inaitwa silence poison, ni sumu inayokutafuna taratibu mpaka uje usanuke. Yaui, umekuwa karakara au umekuwa fuvu jamani.
Kweli. Wewe unajua sikosei kukuita genius, eh? Akili ni nyingi, akili ni mingi.
Ni kweli.
Ngoja niongee kama watu wa chuo, akili ni mingi sana kwenye kwa nini?
Unajua kwa sababu gani mimi na akili mingi dadangu? Kwa sababu mimi daktari mmoja alikuwa anaitwa Heri, ni mnunua madini na pia ni mzungu ambaye ni daktari na pia alikuja kama nani Mererani kununua madini. Hapo ananiambia una akili mingi kwa sababu mimi nina uchogo. Kwa sababu nina uchogo.
Kwa sisi ambao tuna uchogo.
Mna hatari ya mna hasari ya kuugua utaira baadaye. Baba la baba.
I say.
Ni aje kama hey, huku businyuya. Hangayo, opa, my name is Opa. Huku businyuya.
Haya basi njoo tuendelee, njoo tuendelee.
Hapo nimemwambia mimi naitwa Opa, ni kaka kwa Kijapani.
Sasa okay, opa, sawa opa. Sasa Markuba, unajua unazungumza mwenyewe bangi ni mbaya, madhara ya bangi. Mimi ninafungua sober house hapa Arusha.
Sawa.
Ninatamani sana ukakae sober house ili wewe uwe ni mtu wa kwanza kukaa hapo ili uweze kuacha bangi, uache na pombe. Mtoto wetu si yuko tumboni, tumpokee mtoto wetu tukiwa clean, bila bangi, bila pombe.
Bila pombe na kwa kweli hiyo ni ofa ambayo mi nahisi ni Roho Mtakatifu ameshuka ameingia ndani yangu, kwa sababu kwa mimi kama mimi na imani, watu wengine wanatakaga kupata miujiza, si ndio ndugu wangu?
Unaionaje hiyo fahamu?
Lakini hawataki kupata baraka za Mwenyezi Mungu kwa kufata utaratibu wa kusoma hatua kwa hatua. Jamani, jamani, kwa huyu kwa kunipa ofa hiyo itakuwa ni ofa nzuri, lakini kuliko ile ya kujidanganya, nimeacha. Inatakiwa nifanye kabisa majaribio au kufanya jaribio. Sio jaribio kwa kusema ni kuna jaribu, ninafanya kwa kukaa kwenye kituo cha Sober House. Nitaanza dadangu na uhakika kuanzia mwanzo wa hiyo soba mpaka Mungu atakatubariki hata tufungue na nyingine, kuzidi kusaidia vijana ili tuwatoe katika hili janga, kwa sababu vijana wote unaowaona ni nguvu kazi ya wazazi wao. Kwa mzazi roho inamuuma kijana wake anapoingia kwenye madawa au anapoingia kwenye nini, kwenye bangi, anaona jamani, mimi ndo nimezaa mwanangu aje aingie kwenye bangi. Jamani, kijana kama kijana, jua wewe ni nguvu kazi ya mzazi wako na ni nguvu kazi ya kuendeleza maisha ya familia yako. Jamani, Arachuga Tanzania nzima bila maganja, bila madawa ya kulevya inawezekana.
Inawezekana kabisa, inawezekana.
Ui.
Usilie, usilie, usilie.
Jamani,
Kwa hiyo umekubali ofa yangu, si ndio?
nimekubali.
Kwa hiyo tunaenda kuanza maisha mengine.
Naenda kwanza maisha mengine tena, hayo maisha yanaitwa dada yangu, utakuwa umenipa relapse. You know relapse?
Aha.
Nitakuwa nimepata relapse. Na hiyo napata relax na relapse.
Relax. Aha.
Ya relapse ni nini? Ni kupata unafuu na kutengenezeka na kujengeka niwe msafi. Yaani nitoke kwenye silence poison, kutoka kwenye sumu na unatafuta recover yangu au relapse.
Inaitwa recover.
Thank you my sister.
Okay, kwa hiyo tunaenda lini sasa? Tunaondoka lini kwenda sober house?
Kwani unaifungua dini?
Tayari nishafungua.
Umeshaifungua? Jamani, Hamna hata kwele kwechewa wala nini.
Mm.
Nashauriana na halmashauri yangu ya kichwa, kuanzia ubongo wa kati, medulla oblongata, na ubongo wa mbele na ubongo wa nyuma.
Aha. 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 Mhm.
Kwa hiyo nikikaa timamu, na pia nina familia na mama la mama, pia na mama yangu mzazi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa swala kama hili tukakaa mezani pale, mimi na familia yangu, kuna moja na mbili.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Pia nahitaji ushauri wao, kwa sababu ushauri wao ni kitu muhimu sana, kwa sababu ni watu wangu wa karibu. Na mi pia wakinipa ushauri wao pia itakuwa ni mzuri sana.
Mhm.
Lakini mimi pia ushauri wangu mi wa kuamua sitaki maganja wala mapombe ni jambo kubwa sana dada.
Mm. Safi sana. Mi bwana, tumezungumza mengi. Ninaheshimu sana maamuzi yako. Wewe unasema utakwenda kukaa na familia, kujadiliana nao hili swala, kuzingatia mama la mama ana katumbo, lakini pia wewe mwenyewe ujishauri ili ukija soba uwe umefanya maamuzi sahihi.
Maamuzi sahihi, kwa sababu jambo kama hili saa ingine ushauri wa wazazi pia haitakiwi ushauri wa wazazi, inatakiwa niamue mimi kama mimi kuchukua hatua, au unasemaje?
Mm. Mm-hmm. Kabisa.
Katika jambo la mafanikio pia linataka wewe kama wewe uamue kuchukua hatua.
Mm. Mm.
Unaona wenzako kule Mererani labda wameenda wamechimba madini wamepata madau, wewe unasema nitaendaga, nitaendaga.
Mm.
Unaandikia mate na wino ungalipo.
Mm.
Kwani usichukue hatua sana kwenda kufanikiwa wewe?
Asante.
Nitaamua jambo hili kutoka moyoni, na pia nikimshirikisha mzazi na kamshirikisha na mke wangu, mama la mama, maabuba, maikapeti wangu. Jamani, yeui, yeui da yeui dadangu.
Mm. Nilichofaidika nacho nimefaidika na mengi, lakini kubwa ni kuwashauri vijana ambao wanatumia dawa za kulevya. Malkuba amesema kutumia dawa za kulevya ni kama unawekeza kwenye upatu ambao hujui utavuna nini. Yaani unawekeza fedha zako kwenye upatu ambazo unajua upatu siku zote huwa unavuna, unakopa, lakini upatu huu ni kuwekeza fedha ambazo huvuni chochote, maana yake ni kupoteza.
Una faida.
Kuna mtu mmoja wa Tanga aliniambia hupaswi kudandia shari, yani kudandia shari eh? Wanasema jaribu vyote, lakini usijaribu kutumia dawa za kulevya, zinaharibu sana. Malkuba amekubali kujiunga na Sober House, lakini amesema nimpe muda wa kujadiliana na familia yake. Mimi bado niko Arusha, kama unavyoona niko kwenye mnara na nitazunguka zunguka sehemu mbalimbali kujadili na watu mbalimbali. Kikubwa ninachokufahamisha ni kwamba tumefungua Sober House na Alcoholic Rehabilitation Center hapa Arusha. Kwa hiyo tunawasogezea wakazi wa Arusha huduma bora ya kuachana na vilevi. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Mimi naitwa Pili Misana, Sober House TV, say no to drugs. Tukutane wakati mwingine, asante. Malkuba sema bye.
Bye jamani, jamani.